Hi ladies and gentlemen, guys, welcome back to my channel. So guys, mwenye aliua Faith Musembi Kalondu anaitwa David Kioko Wambua na ako na 25 years old na alikuwa anasomea Tom Mboya University, guys. Yeah, alikuwa anasomea Tom Mboya University na it is very unfortunate kwa sababu Faith Musembi Kalondu alikuwa na she was pregnant, alikuwa na mimba ya 8 months, imagine. Huyo ni kama yani, lakini inasemekana huyo walikuwa na Faith Musembi Kalondu yeye mwenyewe apart from David Wambua Kioko alikuwa na nini? Alikuwa na wanaume wengine watano. Sasa investigation wanaendelea tu na kufanya investigation, so let us wait for it. But ukiangalia Wakenya wengi wenye wanauliwa, ladies, munauliwa kwa sababu ya umalaya na kutotosheka. Am I supposed to say that? Yeah, munauliwa kwa sababu ya kutotosheka na kwa sababu ya umalaya. Guys, kama umeamua kukaa na mwanaume mmoja, kaa na mwanaume mmoja. Wacha kushinda ukinini, wacha kushinda ukicheza na wanaume ati oh, sijui nini, unataka wa shopping, unataka wa kukupea pesa, unataka wa kufanya nini, eh? Ati wa kukupeleka out, ati juu uko university unataka kuonyesha watu, yani show off, eh? Si mnaelewa na show off. It is very unfortunate. Hata Sheila mwenyewe, Sheila ameuliwa kwa sababu alikuwa na nini? Alikuwa na umalaya, alikuwa na dance na wanaume kwa club. I've come to realize, yes, I understand the pain of the parents. Na she didn't, they don't even deserve to be slaughtered like a cow. But pia nyinyi to be slaughtered, kuna ile kitu yenye inaonekana umefanya ndio sasa ukakuwa slaughtered. Sometimes it is very unfortunate. Tafadhali Wakenya wenzangu, mimi ninawaomba tutosheke. Hata afadhali maisha ikikushinda uende Gulf. Mimi maisha ilinichapa nikaenda Gulf. Eh? Nikasema siwezi cheza na mwanaume wa mtu, siwezi itisha ati mwanaume wa mtu ati pesa niende nikanunue bra, niende nikanunue panty, ati niambie mwanaume oh, nipeleke Pizza Inn, nipeleke Java, nipeleke Chicken Inn, why? Nipeleke ati Creamy Inn, what for? Alafu ndio sasa nikuje niuliwe baadaye. Si ati naongea vibaya, but guys, tujifunze na hizi vitu zenye mnaona zikiendelea Kenya. Juu hakuna vile mwanaume atakuchinja bure. Mwanaume hata kuchinja bure, kutakuwa na sababu ya reason as to why amekuchinja. Tuelewane hiyo na tukubaliane na tukubalingi makosa. Ikitokea tunakubali makosa. Yeah. So wacheni, yani hiyo kitu imeniuma sana kwa sababu Faith alikuwa na wanaume watano, lakini Kioko Wambua David yeye ndio ameshikwa kwanza. So wacheni tugoje nini, wacheni tugoje investigation tusikie vile watasema. Hey, Faith ameuliwa vibaya. Una imagine mtoto alikuwa na mimba ya 8 months, sio mimba mchezo guys, ilikuwa imebaki only one month, alafu sasa ajifungue, but unfortunately juu ya umalaya. Hey, mimi si eti nachangia watu wauliwe, lakini wasichana wajitume, wasichana wajitume na muache tamaa juu inasemekana hao wanaume wawili they knew each other 6 years ago. Na imagine you are in a relationship with a certain lady na huyu pia best yako she's in a relationship with the same lady. What is that? Hata kama mnajua kuplay na maboi, hapana.
Hapana, nikiwa Kadonyele tulikuwa tunakuita ati kucheza na maboi, eh? Huko na wa shopping, wa kulipa nyumba, wa kulipa school fees, wa kulipa sijui nini, wa kukupeleka out. Tuache hayo bana, tuache hayo. Unaona Faith ameuliwa the same thing vile nani aliuliwa Rita Mueni Waendo, but sijui hata kama hizi kesi zitakuwa zina nini, sijui kama hizi kesi zitakuwa watakuwa wanazitatua vizuri DCI, sijui, lakini Mungu atatenda. But she didn't deserve to be killed like that, hata kama alifanya nini, eh? Sasa iwe lesson kwa wale mademu wenye wanasema, "Oh, unajua mimi niko na sponsor, ako na gari, nakwambia ananikujanga hapa kwa nyumba yangu, tunaenda kutembea, niko na mwingine yeye ndio ananilipianga nyumba, oh sijui what." Eh, my friend, hizo zote lazima utalipia. Ni aidha upewe ukimwi, na mwambie watoto wenu wenye mko na female watoto, muwaambie hizi vitu, eh? Muwaambie kama ni kuhusiana, wakuwe na partner mmoja, sio partner wa kuwanunulia manguo, mwingine sijui wa kufanya nini, kwa sababu kitakuja kuwaramba. Mtu utakuja hapo atoke hapo na gonorrhea, kaswende, sijui syphilis, sijui nini, eh? Atakuwa analaumu nani, eh? Ni either auliwe. Sisemi vibaya, but guys, usiogope kuambia watoto wako. Unajua kuna best yangu mwingine alikuwa ananiambia ati niende nikaambie wasichana wake guy, na wasichana wake tunatoshana. Nikauliza Jehova, mimi nitaambia watoto nini, hmm? Mi mwenyewe ni mtoto, nitaambia watoto nini? So guys, let me know what you think about this video at the comment section. Maoni yako ni gani? Munaona Faith aliuliwa bure ama kuna sababu? Kwa sababu DCI they are still doing their investigation. But already David Kioko Wambua already ako ndani, na nimewaambia alikuwa university student pia. Yeye alikuwa anasomea nini? Alikuwa anasomea Tom Mboya University. What the hell? Kwani hawa watu wanatakanga nini? So nilikuwa nawaambia hivyo guys, let me know what you think about it at the comment section. Tuambianeni ukweli, wasichana wetu waache umalaya, na ndio maana unaona wakichinjwa kama kuku. But I'm sorry to say this guys. I know I said earlier, I know the pain of losing your loved one. Lakini guys, mimi sijui what is happening with our country. Yeah, sijui, lakini Mungu atatenda. Mungu atatenda hata kama ita take time, atatenda. And guys, I love you so much. Thank you so much for your support, manze. I don't take it for granted. Na walombo tavu. I love you so much guys. Mimi nawapenda. I will still pray for you. Yeah. Lazima tuchanuane guys, ama ni aje? Wasichana wetu lazima tuwa protect in all ways. We have to protect them in all ways guys. Yaani wakipitia hapa tukiona wataingia kwa shimo yenye hawawezi wakajitoa, tunawaambia juu unaona nani, Faith Musembi alikuwa na mimba kubwa sana, mimba ya 8 months. Huwezi jua huyu mwenye ameshikwa ndio mimba, ndio mwenye mimba ama ndio nani, huwezi jua, lakini we pray that everything will be okay. Yeah, let us pray for that, na tuombee tu familia yake. Sio kitu rahisi guys. Mzazi ametafuta school fees mpaka akakufikisha mahali umefika, alafu all of a sudden mtu anakuua. Anyway guys, acheni tumalizie hapa. Bye bye.